Leo ni siku ya kuwapongeza na kuwashukuru sana wananchi kwenye vijiji ambavyo viliamua kutoa ardhi yao, ardhi ya vijiji na ardhi binafsi kwa ajili ya kuunda jumuiya hii. Leo ni siku muhimu ya kumpongeza sana Waziri Kairuki kwa uamuzi wa kutia saini tangazo la serikali, kwa uamuzi wa kutia saini cheti kinachotangaza utambuzi wa jumuiya hii. Hongera sana Kairuki, waziri wetu wa maliasili na utalii. Leo ni siku pia ya kusema kwamba Kaliua inayo neema ya kuwa na maeneo yenye hifadhi, maeneo makubwa kabisa, lakini ni muhimu tuseme kwamba hifadhi hizi zilikuwepo kabla ya ujio wa binadamu katika maeneo hayo ya hifadhi.
Leo nitumie wasaa huu kumpongeza Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya ambaye ameandika historia kuonyesha kwamba Isawima sasa akiwa yeye kwenye kiti chake imekamilika kupiga hatua ya kupata GN. Tumpigie makofi ya kutosha Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua. Kikubwa niwaombe sana wana Isawima, tuendelee kuyalinda malengo yetu ambayo serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imekubali kutuunga mkono na sasa imetupatia GN. Na sisi kama viongozi, na kwa muda wangu katibu wa jumuiya ya Isawima amesema maneno, wakati wangu wa mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani nao waongoza, tumeandika na sisi historia kuonyesha kwamba tumeacha alama ambayo itaenziwa vizazi na vizazi. Na washukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kuniunga mkono na kuiunga mkono jumuiya ya Isawima mpaka leo imekamilika.
Tafuta ile miaka 17 ni sawa na miezi 204. Ukitafuta siku ambazo tumekuwepo Isawima kulinda eneo hili bila kuwa na hadhi hii, unapata siku 6205. Unaweza ukaona wana Isawima tunao uvumilivu na dhamira ya kuhifadhi ilikuwa ni dhamira yetu kubwa. Ndugu mgeni rasmi, katika kukidhi matakwa hayo ya kisheria niliyoyatamka, yako mambo kadhaa ambayo kama jumuiya tuliyafanyia kazi. Namba moja ni kumiliki sasa hilo eneo kutokana na mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa mujibu wa sheria ile ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007. Tumekuwa na hifadhi hiyo kama nilivyosema ukubwa wake, lakini namba mbili, baada ya kupata kuwa na hifadhi tuliamua kuwekeza kwenye ujenzi wa makao makuu ya taasisi hii. Kama mnavyoona jengo hili linamilikiwa na jumuiya ya Isawima kwa 100% na limekuwa likitoa huduma za kuhifadhi katika wilaya yetu ya Kaliua.